Kesho nakuletea na embe, mradi mke wangu kila unenepe, si unajua? Eh.
Ha, niwe kibonge.
Eh, mimi napenda kweli mke kibonge.
Ah, mimi sitaki kuwa kibonge bana.
Napenda kwa kibonge. Ili ukipita unawalingishia wenzako, na kikuona jamani mke wake fulani, unajua ile. Ah. Kidogo tu.
Alafu Baraka mpenzi wangu, mimi kuna kitu nataka nikwambie. Ila samahani kama nitakuwa nakukosea, maana nipo kwenye kujenga na sio kubomoa.
Nakusikiliza.
Ni kuhusu huyu mdogo wako Rozi.
Kafanyaje tena?
Unajua Rozi amekuwa na tabia za ajabu sana. Na hivi hapa karibuni hujawahi kuletewa kesi yoyote kumhusu yeye?
Kesi gani?
Rozi amejihusisha na magenge ya kiuni. Anavuta bangi, anakaba watu, yani anapigana mpaka na wanaume mdogo wako.
Rozi huyu mtoto wa 2000 wa juzi huyu? Si mtoto mdogo sana yule, anawezaje kukaba jamani?
Ni mdogo sana lakini mambo yake ndio hayo, na mimi sio kwamba tu nimeambiwa, yani nimewahi kumshuhudia kabisa mwenyewe anafanya hivyo vitu. Kama juzi hapo nimekutana anapigana na wanaume, yani kana kwamba yeye pia ni mwanaume. Sasa mimi ninachoogopa kuna siku ataenda ataiba sehemu, watamwitia mwizi, watampiga, utaenda kuchukua maiti urudishe hapa.
Hamna, sio kwamba na nini. Sema yani kwa sababu ni mtoto mdogo. Sawa, mimi ni kaka yake na skabi. Yule ni mdogo wangu afu anakaba kitu ambacho kama siwezi kukipokea kwa haraka haraka, maana nakwambia hivyo.
Ni mtoto mdogo ndio, na ndio maana mimi nakwambia ili hapa hapa mapema tumkanye kabla hajaota mapembe, atakuja kuharibikiwa yule.
Ngoja akirudi basi nitamuelewesha. Huyu Rozi kaanza lini mambo hayo lakini mbona anapenda kunichanganya hivi?
Basi sawa, lakini mimi sijakwambia kwa ubaya. Samahani kama nitakuwa nimekosea. Maana mimi yule ni wifi yangu, kwa hiyo ninavyoona anaharibikiwa vile na mimi naumia.
Wala si kwa ubaya.
Haya basi sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa. Kula basi mpenzi wangu.
Ah, nilishe maana hata nguvu sina. Hizo habari mimi zimenichanganya hizo. Kweli yani.
Haya basi, pole chibabangu, usiwe na mawazo, tutaongea naye sawa.